Klabu za Hispania zimerejea mazoezini kuanzia Mei 18 zikiruhusiwa mazoezi ya makundi ya wachezaji 10 kila moja, ikiwa ni hatua ya kuelekea kucheza pamoja kabla ya msimu kuanza Juni 12. Kwa mujibu wa mwongozo, wakati ligi ya La Liga ikipiga hatua nyingine kuelekea kurejea uwanjani baada ya kusimamishwa kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa corona, Barcelona imethibitisha kuwa kikosi chake kilirejea mazoezini huku kikichapisha picha katika akaunti ya Twitter ikionyesha wachezaji kadhaa akiwemo Gerard Pique na Sergio Busquets wakishiriki. Wachezaji wa Real Madrid pia walifanya mazoezi katika kituo cha mazoezi pembeni ya jiji la Madrid, wakati klabu hizo zikipiga hatua kuelekea kufanya mazoezi ya pamoja na kikosi kamili.
Very good, very good to be back on the pitch.
Vizuri sana, vizuri sana kurejea uwanjani, kufanya mazoezi na wengine. Tunahitaji kusubiri mechi, lakini nina furaha sana.
Very happy. After 2 months out,
Baada ya miezi miwili nahitaji kuwa fiti zaidi na muda zaidi wa kufanya mazoezi na mpira. Kwa hiyo nataka kuwa tayari kwa mechi inayofuata.
now it's better.
Sasa ni vizuri zaidi, tunaweza kufanya mazoezi kama ilivyokuwa awali. Wiki ya kwanza ilikuwa ya ajabu kidogo, lakini sasa tumerejea katika kundi pamoja na makipa. Kwa hiyo ni kama tulivyotaka. Kwa hiyo sasa tunachotaka ni kuwa pamoja na kujaribu kufanya kazi kama kundi. Mwongozo uliotolewa na serikali ya Hispania unaruhusu kuongeza vipindi vya mazoezi hata katika maeneo ambayo bado hayajakamilisha kuondoa masharti ya kudhibiti maambukizi. Hiyo inamaanisha kuwa Real Madrid, Barcelona na Atletico Madrid wanaweza kufanya mazoezi katika makundi ya wachezaji 10 licha ya miji yote miwili ya Madrid na Catalonia kuendelea kutokuwa katika hatua yoyote ya maendeleo ya kuondokana na ugonjwa huo baada ya kushambuliwa kwa kiasi kikubwa na ugonjwa wa corona. Hispania ni moja ya nchi zilizoathiriwa sana na corona, ikiwa ina jumla ya vifo 27,650 vilivyoripotiwa hadi Jumapili na zaidi ya watu 231,000 kuambukizwa.
Subscribe Mwananchi Digital.